MZEE wa UTOPOLO, lakini pia niko na shabiki mahususi kabisa wa Simba Sports. Bana, mmejipangaje na game?
Sisi kama wenyeji tumeandaa kila kitu sawasawa, maturubai yako sawasawa, majamvi yako sawasawa na majeneza yapo kwa wingi, kwa sababu leo ni siku ya kisasi. Leo mtu anachinjwa na atapakiwa kwenye majeneza na kusafirishwa kwenda kuzikwa Rufiji, azikiwe hapa au anaenda kuzikwa Rufiji kwenye mto kule kwenye daraja la Mkapa, ndio tutakwenda kuwazikia. Kwa hiyo sanda tunazo, majeneza tunayo na majamvi tunayo na mazulia na kila kitu tumekiandaa, na kama unavyoona saizi kamvua mvua kanaleta taradadi fulani hivi. Kwa hiyo maana yake inaashiria kwamba msiba wa leo utakuwa mshuba supavu. Mapema sana tunaenda kuzika hao.
Wanasema wakati mnakula tano mvua ilinyesha vile vile na mkafungwa goli 5.
Sawa, wakati tunakula tano mvua ilinyesha, Simba walikuwa na maduka. Sawa, walikuwa na vigenge, walikuwa na minara. Sasa hivi minara hapa hakuna, huu uwanja huko Lupaso, hapa ni jeshini. Kwa hiyo wanajeshi wenyewe wameamua kukata mawasiliano. Kwa hiyo ukija hapo ukitaka kupiga inakuwa ni no service. Kwa hiyo simu zote sasa wakipiga zinaita Jangwani tu. Haziwezi kuita tena Msimbazi. Kwa hiyo nakuahidi kila wakijikanyaga leo, muda wote watakuwa wanasikia magoli yako nyavuni. Kwa hiyo pension Simba hakuna tena. Lakini ukiona mvua inanyesha, hiyo ni ishara njema kwa Simba Sports Club kupata matokeo.
Bana, step kwa step bana, MZEE wa UTOPOLO kwanza. Wewe tumalizane na kijana hapa, au sio? Ni kitu gani ambacho haswa kinakuaminisha kwamba mnakwenda kushinda mchezo wa leo?
Kinachoniaminisha nina kikosi bora ambaye kimeonyesha performance bora katika michezo 9 ya kiushindani tuliocheza msimu huu mpaka sasa. Ndio maana kinanipa imani kwenda kupata matokeo. Tumesajili Seka, watu wakasema wewe Seka wa mchengo, Seka na goli moja, Seka gani huyo?
Icon.
Anaweza kuwa na goli moja. Mwisho wa picha yule Seka mpaka sasa kwenye mechi 3 za ligi kuu alizocheza amescore magoli mawili. Amepiga on target karibia 10. Kwa hiyo anaonyesha ana hatari. Kwenye mechi ya kimataifa pia ameenda amescore. Kwa hiyo anaonyesha ana ubora wa kiasi gani ndani ya pitch. Kwa hiyo naamini mechi ya leo mtani wangu naenda kumkanda, naenda kumuonyesha mpira unachezwa hivi. Uwezekani wewe kwenye makundi kimataifa uko na Mazembe ambaye mimi nimemzidi nafasi 2 kwenye renki, eti ndiyo anakuongoza. Mimi naongoza kundi yangu, yeye anaongozwa na Mazembe ambaye mimi kwangu ni underground. Hawezi kunizalilisha kwenye taifa langu. Naamini leo naenda kumkanda, narudisha heshima yangu. Kilio cha mama tumekiheshimu, wametupiga mara 3 kwa sababu ya kilio cha mama, lakini kilio cha mama kimekwisha. Tunaenda kuwakanda leo, wasije na matokeo kabisa. Naamini leo ambulances ziwe nyingi kwa ajili ya kubeba watu wanaozimia zimia leo. Manake hata Ally Kamwe alishawahi kuzimia hapa ushindi wa Belouizdad. Leo asitoke getini, atusubiri atuoneshe kile kipele Msimbazi kiko sehemu gani.
Okay, huyo hapa ni shabiki wa Simba. Yeye anasema leo unyonge basi. Mlishinda mechi 3 lakini leo ni zamu yao. MZEE wa UTOPOLO.
Duniani kote mbabe ataendelea kuwa mbabe tu na kibonde ataendelea kuwa kibonde tu. Kwanza nakuja kucheza na kibonde wangu, nasema zile goli 5 ambao tulimgundua kwenye mechi ya kwanza, nasema zile ni ndogo. Sasa tukaja mzunguko wa pili tukampiga 2 tukamsamehe, tukaja akiwa bingwa mtetezi kwenye ngao ya jamii tukamkanda 1, hiyo tulikuwa tunachukua ngao ya jamii. Sasa anasema mtu ambaye bado ana kikosi bora ataendelea kuwa bora, na anavyosema mwendo wa kisasa, anasema swing kisasi, nchi yetu ishapata uhuru tangia long time ago. Sasa anavyosema leo ni kisasi, hicho kisasi anakuja kumletea nani? Nasema huyu bwana akiwa yeye mwenyeji ndo waga namgaragaza kweli kweli kuliko nikiwa mimi mwenyeji. Kwa sababu mechi ya kwanza akiwa yeye mwenyeji nikamkanda 5, sasa leo tena mwenyeji tena nakuja kumkanda goli zingine. Kwa hiyo atake asitake anadondosha pointi 3 muhimu, atake asitake lazima kando goli 4 muhimu. Nasema toto la Mudihili ambao na timu mbovu ambao ni tupili tupili kwenye ligi kuu, nasema leo hatoki mtu, nakuja kuendeleza wimbi la ushindi. Unasema nilipoishia na kwenda kufanya mwendelezo, kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi tangia ligi ianze sijakamata nikiwa bingwa mtetezi. Sasa inatakiwa huyu afe. Huyu akifa ina maana kwenye gap lile la kwenda kukamata kwenye msimamo wa ligi itakuwa imebaki pointi 1 dhidi ya wane nani wale? Black Star. Kwa hiyo nikimkanda JKT siku ya Jumanne ina maana nakwenda kuongoza msimamo wa ligi. Sasa huyu pamoja na mvua yake aliyotubwagia ukinyemba, atake asitake lazima afe, atake asitake lazima adufuliwe. Kwa hiyo sisi tunakuja kucheza na vibonde, kwa sababu unaposema kibonde ni kibonde kweli kweli. Hebu kaangalie timu ambazo zinashiriki ligi kuu ambazo zipo 16. Kaangalia timu gani na goli 8 kutoka kwangu ni wao. Kwa sababu mzunguko wa kwanza 5, mzunguko wa pili 2, kwenye ngao ya jamii 1 8. Sasa ukija kuchanganya magoli 8, kaangalie nani kapigwa goli 8 kwenye msimamo wale. Kwa hiyo sasa huyu anayesema kwamba ni mwendo wa kisasa, na sisi tunasema tunakwenda kupiga pale pale tu kwenye mshono. Kwa hiyo kuanzia saa 11 mpaka saa 1 utakuta sisi tunapepea kule. Yes, bingwa nani mwenyeji? Utamkuta kaondoka na mapato mlangoni, mimi nimeondoka na pointi 3. Tunagawana kaka. Kwa hiyo huyu kapata mapato mlangoni, mimi nimepata pointi 3 muhimu shehe. Anakwenda kutokea wapi kwa timu yake ile mbovu? Ukimzungumzia huyo Mutale ambaye sasa hivi mimi namuona ni Saido, tupo ni Saido alochangamka. Ukija kuzungumzia huyo Debora, Debora ana maajabu. Kwanza akakutana na nani? Anakwenda kukutana na wakulungwa Aziz Ki MVP kwenye ligi kuu. Jana nimemwona Pacome anafanya hivi, lazima wafe. Lazima babu, nipo kwa Mkapa hapa.
Tayari wametubwagia mvua, lazima wafe pamoja na mvua yao. Hata wangetupeleka Nungu lazima wafe. Sawa babu. Mwendigunga, mtu wa vanu. Mvua kweli kweli. Sawa, lazima wafe. Sisi tupo kama waterproof. Sawa babu, sawa. Mwendigunga, haya haya. Wamesema makufa hawa kaka.
Babu anasema ngapi hapo?
Babu bwana kanambia 4 bwana. 4 anasema babu kazaona 4 zisizokuwa na majibu, maana ile ilikuwa 5-1, anasema 4 buyu.
Babu kaziona nne.
Kwa hiyo atake sitake lazima afe. Baba nakwenda kumpelekea pira langu lile lile Winome nikiwa kama rais wote Tanzania. Mashabiki
Utopolo, sikia kwanza. Kuna mtu anaitwa Leonel Ateba Mbida, au sio? Huyo jamaa ameamini, ameahidi kabisa kwamba anakwenda kuwafunga hii leo.
Bwana, unajua mtu lazima atoe ahadi bwana. Unajua unapokwenda kukutana na miamba ya soka ma MVP kama Yanga, lazima utoe ahadi kama hizo. Lakini mwisho wa siku dakika 90 unakuja unajikuta umekandwa 4. Naweza nikakwambia ndugu yangu mwandishi wa habari, mnamo tarehe 5 walimgea Kibu Denis mgeni mwalikwa. Si ndio hivyo ndugu zangu? Au uongo ndugu zangu? Pamoja na ugeni mwalikwa Kibu Denis bado tukamkanda goli zangu akala 5 hivyo na mgeni mwalikwa. Duniani kote tafuta kwenye mechi nani mchezaji akawa mgeni mwalikwa. Tunaonaga mgeni mwalikwa unaweza kumwagiza, unaweza kumwalika hata rais wa TFF, unaweza kumwalika Mama Samia waziri wa michezo, lakini wao wamemchukua mchezaji wakasema mgeni mwalikwa. Baba tukamkanda hapo, kaenda kakanda Ngwala na nani na Djigui Diarra pale. Biashara Kibu Denis kaishia hapo hapo. Sasa huyu umesema nani Mutale? Sasa Mutale juzi nimemsikia anasema afe Mungu afe Ateba.
Ateba.
Ateba nimemsikiliza juzi anasema afe Mungu afe Mang'ata na tufunga. Sasa nakwambia ndugu waandishi wa habari, Ateba leo akinifunga hata goli la offside leo limekubaliwa limekataliwa, naomba nikamate huyo achukue nguo zangu zote hizo aondoke nazo. Au la sivyo akinifunga huyo Ateba leo hii, naomba mpira ukiisha dakika 90 zikiisha, naomba nichukue niende nikamkabidhi Ateba 200,000. Nimesema wataka sitake lazima wafe na Ateba wao. Wakiwa wao wenyeji walimgeuza Kibu Denis mgeni mwaliko na wamekandwa hapa kaka.
Haya, Utopolo inatosha. Brother, cha mwisho cha kuongea na mashabiki.
Cha mwisho mimi nimwambie tu kitu kimoja. Wewe Utopolo usiondoke, njoo. Usiondoke, njoo. Njoo nikujibu. Nadhani ananikimbia. Sawa, eh? Leo wasije na matokeo. Nadhani wengi wamekuja kwa matokeo. Haya matokeo wanayokuja nayo yataenda kuwagharimu baada ya mchezo ukimalizika. Na waomba waje kwa nidhamu. Simba hii sio Simba ya mchongo ambayo wamekutana naye msimu uliopita, kulikuwa na watu walikuwa wanatuhujumu. Wale watu tumewaondoa wote. Tumeleta watu wapya na mpaka sasa washajizolea tuzo mbalimbali za mwezi mpaka zile tuzo za mane za mechi washajizolea. Kwa hiyo nawaomba waje kwa nidhamu, wasije kwa papala. Leo hapa kitawakuta kitu kikubwa sana. Huyu Leonel Ateba, mimi nimempa jina huyu ni Haaland wa Tanzania. Si kumwacha Haaland wa Man City Uingereza, huyu ni Haaland wa Tanzania. Kwa hiyo naamini leo hizo goli nne anazozungumza zitaenda kurudi kwenye nyavu zake. Sio Msimbazi.
Tukae na kusubiri mpaka dakika 90 ambapo mtinange utakuwa umemalizika. Na hapa ni nje ya uwanja, mashabiki wakijaribu kudadavua kwa kile ambacho wanaendelea kukiona. And of course leo ni dabi ya Kariakoo, Young African dhidi ya Simba Sports Club hapa Mkapa, Dar es Salaam.